Halo.
Amina.
Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Hebu turudie tena, nimepapenda hapo. Wazee wanakusanyika kwa ajili ya Daudi. Wamemwona huyu mtu anafaa sana. Wamemwona huyu mtoto ana hekima, mnyenyekevu, ana roho ya ila. Kumbuka Daudi anatawala. Kumbuka huku kuna mfalme alikuwa anaitwa nani?
Sauli.
Sauli. Lakini angalia, anapakwa mafuta kwenda kuwa mfalme, yaani anaenda kwenye ufalme juu ya ufalme. Lakini angalia alivyokuwa mnyenyekevu. Halo.
Amen.
Mungu anaweza akakuinua kuzidi hata mzazi wako.
Amina.
Usiinue mabega.
Amen. Amen.
Nimesema
Mungu anaweza akakuinua kuzidi mzazi
Mungu anakupa pesa, unakuwa na pesa nyingi, alafu unamwambia mzazi wako ufai wewe, ningechelewa ningekuzaa, nitakupiga nikulipe. Hayo maneno yako haya, sababu hela inaongea.
yapo money talk.
Halo. Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Mungu atufanye nini?
Atusaidie.
Saidie. Leo tunaomba, tunakufundisha, utapakwa mafuta, utakwenda kuwa kwenye kampuni, utakwenda kuwa kwenye ofisi, yaani Mungu atakupa upendeleo mahali haukustahili kukua, utakuwa mtu mkubwa, lakini usidharau wale waliokutangulia.
Amina.
Usidharau.
Amina.
Mimi najua mafuta siri yake na yajua. Ndio maana mafuta yamebeba vitu hivi.
Viwili.
Yamebeba vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Mafuta sio vitu vya kuchezea. Mafuta ni hatari.
Amina.
Kitu cha kwanza, mafuta yamebeba neema ya Mungu, yamebeba baraka, yamebeba ustawisho, yamebeba kibali, yamebeba kuonekana.
Amina. Amina.
Lakini ukifanya kinyume, mafuta yamebeba nini? Laana. Ndio maana ni hatari sana ukipakwa mafuta. Hey. Ye. Sema Mafuta yanatakiwa ukae kwenye jukumu.
Oh. Amina.
Angalia hayo mafuta yamebeba nini? Usipake tu kama ni mafuta ya wewe kukaa kwenye ndoa, kaa kwenye ndoa yako.
Amen.
Acha kukimbia. Kama mafuta yamebeba utumishi, tutamwona hapo Daudi mpaka ilifika Sauli anamwambia kaniletee vichwa 100 ili Daudi akauawe kule vitani. Daudi akanyenyekea, anaenda vichwa 100 ametumwa, akapigana vita ili alete vichwa vingapi?
100.
100. Kufika kule neema ya Mungu ilikuwa juu yake, akaletwa vichwa 200. Sauli alitikisa kichwa akasema hii sio namba ya kawaida.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo mafuta, angalia sana.
Amen.
Chezee mafuta. Ni mafuta ninayaheshimu.
Amen.
Ndio maana sio jambo la kila wakati. Lina protokoli zake. Ukifanya kila siku inakuwa ni kama mafuta yale ya baby care. Inakuwa ya familia, inakuwa Vaseline. Halo? Haya mafuta sio yale uliyoyazoea, no. Ni mafuta yana nguvu za Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapopakwa haya mafuta, gundua wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Kama ni kwenye kazi utastawi, kama ni kwenye biashara utastawi, kama ni kiuchumi utastawi, kama ni wokovu utastawi, kama ni kihuduma utastawi.
Amen. Amen.
Haya sio mafuta ya kawaida.
Amen.
Halo?
Amina.
Sema nayapokea kwa jina la Yesu.
Nayapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu tusikie tena. Soma hapo.
Kuanzia kwa tatu. Basi wazee wote wa Israeli, basi wazee wote wa Israeli
Wanasemaje? Basi wazee wote wa Israeli, upendo huu,
wakamwendea mfalme huko Hebroni.
wakamwendea mfalme Herode.
Naye mfalme Daudi
Naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30
Daudi alikuwa amepata miaka mingapi alipoanza nini?
alipoanza kutawala.
Alipoanza kutawala,
Akatawala miaka 40.
akatawala miaka 40. Kuna majira Mungu anaachilia ya kwamba muda huu sasa Utakuwa kwenye nafasi hii. Sema amina.
Amen.
Kuna muda juzi nilikuwa nawafundisha kwamba kuna mtumishi wa Mungu fulani alikaa kwenye wokovu miaka 20. Baada ya miaka 15 ndio asili ikamwachilia. Miaka mingapi?
15.
Ndio asili ikafanya nini?
Ikamwachia.
Yaani ikaenda inamwachia, sio inamwachia mazima, ikaenda inamwachia, inaenda inamwachia. Alikuwa na asili gani? Labda alikuwa na asili ya kulala njaa, labda alikuwa na asili ya kutovaa, labda alikuwa na asili sio ya nini. Asili ziko nyingi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Asili zipo nyingi. Baada ya miaka 15 yuko kwenye wokovu, ndipo Mungu anaanza kumchakachulia vitu fulani, anamweka kwenye level sasa ya kuwa mtumishi anayeanza kufanya nini? Kujulikana kidogo. Sema kujulikana kidogo.
Kidogo. Kujulikana kidogo.
Kidogo ndio anaanza kujulikana. Miaka 15 hakuna aliyekuwa anamjua. Miaka 15 alikuwa akienda nyumbani kwao wanampinga, ameokoka, anamwambia wewe, we nini wewe? Hamna kitu. Eti unajifanya umeokoka, hamna lolote. Kwani silitokea kwa Musa?
Amen.
Halo.
Amen.
Kama wewe wanapokupinga ukisogea ukamwambia hamna kitu, wewe umeokoka wewe. Sasa yeye miaka 15 ilipofika 15 pa kuanzia wa 16 ndio ndugu wanaanza kumuelewa. Kuanzia wa 17 ndio marafiki wanamuelewa. Kuanzia wa 18 ndio fulani anamuelewa. Unaona asili inapoenda muda mrefu.
Amen.
Asili sio mchezo. Inawezekana unapanga kuacha wokovu, unasema mimi Bwana umenitukana sana, wenzako miaka 15. Inawezekana wewe una mwaka mmoja kwenye wokovu. Inawezekana una miaka 2. Haujachelewa.
Amen.
Sema amina kama uko hapa.
Amina.
Mafuta mabichi leo yatakutambulisha.
Amen.
Yatafuta hiyo asili inayokutesa. Na ingine ni maasili tu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kadri unavyoenda unaombewa, hicho kifungo kitakatika.
Amina.
Yaani ukitiwa mafuta leo kuna kifungo kitakatika. Na ukitaka kujua kimekatika, fuatilia kwamba siku moja nilipakwa mafuta, imekuwaje?
Amina. Amina.
Sifikiri vinatoka vyote, kuna kitu kitakuachia. Kuna kamba itakuachia. Kuna minyororo itakuachia.
Amina. Amina.
Kuna vita itakuachia.
Amen.
Kuna mtu anafunga, anasema niende nitoke kwenye ndoa. Unaenda wapi? Unachelewa wewe. Mimi nasema niache wokovu. Unaenda wapi? Unajua huyo ni ushuhuda wa huyo baba ulinitia moyo. Ndio maana juzi nilifundisha ni hatari sana. Mungu anakupa muujiza unaukalia. Mungu anakupa muujiza unaukalia. Unapoanza kushuhudia, unazima watu wengine wasiende kwa Yesu. Mimi niliposikia huo ushuhuda wa huyu mtumishi, nilikaa imara nikasema, kumbe mimi bado, mimi bado. Na mimi nikajitia moyo.
Amina.
Mwambie jirani yako jitie moyo.
Jitie moyo.
Mwingine anakuzia tangu umeokoka, angalia maisha yako. Na uko naye hapo pembeni, anakuzia. Na wewe una ushuhuda. Lakini niliposikia huo ushuhuda wa huyu mtumishi, mbona nilikaa vizuri? Kuna mambo mengine yanakuhubiria. Kuna mtu hapo yuko anakusemesha, kuna kitu anakusemesha ndani yako, anakuambia wewe, huo wokovu wako umekusaidia nini? Mwambie ninaye Yesu.
Amina.
Aya, nasema mwambie ninaye Yesu atakayebadilisha kesho yangu.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie ninaye Yesu atakayebadilisha kesho yangu.
Maisha yangu.
Mwambie. Inawezekana wokovu sio sasa hivi, ni wa baada ya miaka 3, lakini kadri unapoendelea kwenda kanisani unasikia lile neno linakujenga na linaimarisha imani yako.
Amina. Amen.
Wengi watu wamepoteza imani kwa sababu hawana misingi ya neno.
Kweli.
Neno ni nuru, neno ni mwongozo, neno ni kama macho hayo unayoona.
Amina. Amen. Amina.
Ukikosa macho utadumbukia kwenye shimo.
Kweli.
Mungu akupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Najua hili somo huwa nafundisha na mafuta. Ukisikia yanatiririka huko, ujue ni neema ya Mungu imekutembelea.
Amina. Amina. Amina.
Nafundisha hili somo huwa linaenda na mafuta.
Amina.
Yaani watu wanapokea kufuatana na kiwango chao walivyojiconnect na madhabahu.
Amina.
Utasikia Roho Mtakatifu anaongea.
Amen.
Inawezekana hili somo ni la watu wawili.
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mwingine anaweza asipokee lakini wewe ukapokea zaidi.
Amen.
Usiogope. Haleluya.
Amina.
Kilichomfanya Daudi atambulike, alipakwa mafuta mara tatu ya kumnini? Ya kumtambulisha. Na haya mafuta unayopakwa leo ni mafuta ya kufanya nini? Ongea basi kama una sauti.
Ya kutambulisha.
Sema leo napakwa mafuta ya kunitambulisha.
Leo napakwa mafuta.
Juzi nilikuwa naombea hapa. Niliambia wanaotaka kuolewa na kuoa waje hapa. Na leo tutawaombea hapa.
Amen.
Nimesema na leo tutawaombea hapa. Mafuta ya kuwatambulisha. Wengine tuliona wamepakwa kinyesi, hawaonekani. Sasa kama wamepakwa kinyesi nani anakuona? Wengine I say. Kwa hiyo mara ya kwanza yalikuwa ni mafuta ya kumtambulisha nani? Daudi wa Israeli na Yuda yote. Yalikuwa ni mafuta ya kumtambulisha Daudi kwa nchi gani?
Yuda yote.
Yuda yote, Israeli yote. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mafuta ya kukutambulisha mahali.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mafuta ya kukutambulisha kuenea. Sema kuenea. Kuenea maana yake kukutambulisha kila unachokifanya. Sema kuna mafuta ya kunitambulisha.
Kuna mafuta ya kunitambulisha
kwa kile unachokifanya.
Kile unachokifanya.
Yesu anawauliza wanafunzi wake, uko wananiita mimi ni nani? Kwa nini Yesu aliuliza hilo swali? Naomba jibu. Kwa nini Yesu aliuliza hilo swali? Jamani, mmepoa hivi. Eti kwa nini Yesu aliuliza hilo swali? Kwenye hili anga kidogo mnaweza mkawa mmechangamka. Kwenye hii familia, eh?
Alitaka ajue kama wanamfahamu yeye ni nani.
Ehe, huko ili anga hii familia. Eti kwa nini Yesu alituma hilo swali? Kwa nini aliwauliza wanafunzi?
Yesu aliuliza.